Umewasha moto?
Huko naona hujazimika, nitaongezea kuni tu.
Karibu.
Za hapa.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Kwema huko?
Marahaba, ujambo? Kwema tu. Vipi mume wetu yupo?
Mume wetu gani sasa?
Muhogo yupo?
Wewe Bista, umekuja kunichimba au kuja kuniulizia muhogo hapa?
Hapa si nyumbani kwake.
Bista, umekuja kunichimba. Uje kuniuliza muhogo yupo, wewe uelewe nani masuala ya muhogo mpaka uje kuniuliza mimi huko.
Mimi nimekuja kumuuliza kuna mgeni wake kule.
Kwa hiyo umekuja kumuuliza huko.
Mimi sikujia hayo mbona.
Yanatokea nini mnachokushangaa wewe kuja kumuuliza wewe mume wetu yupo, mume wetu yupo, uje kuniuliza mimi mume wetu yupo? Tangu lini kwanza? Mimi lini nimekuja kukuuliza mume wetu yupo? Kalala siku 7 8 zote, kila siku wewe ndio wakuvuruga zamu. Mbona siji kukuuliza?
Asante. Nitapata shida sana lakini sikuwa na nia hiyo.
Sipati shida bibi, utakayepata shida wewe na uvuruga zamu kila siku mara hivi mara hivi. Siana kaga uko sijui siku 3 siku 4 mpaka siku 6 na kuja kukuuliza. Mimi naendaga kwa watu kuuliza vitu vya ujinga ujinga kama kuja kuniuliza mimi. Wewe vipi?
Umempatia leo?
Nimempatia. Eti mume wetu yupo.
Lakini mama nawe ni jambo bila uliangalie vizuri.
Jambo gani?
Kwa nini Bista akurupuke aje kumuulizia huku baba? Na maana kule hajalala. Kama kule hajalala na hapa pia hajalala, atakuwa kalala wapi?
Kweli ujue.
Kwa sababu kama angekuwa kule Bista sio mjinga aje mpaka hapa kumtafuta. Kwa maana hiyo kule hayupo.
Alafu ya tabia ya kutokuelewana mtu na mke mwenzie inamfanyisha mwanamume awe na michepuko ujue. Kwa sababu nyinyi mnagombana muelewani, na maana hamwezi kujua mwanamume kalala wapi, si ndio?
Wewe naye baada umsikilize mwenzie unachamba tu unachamba.
Hope niambie pale pale.
Sasa nikwambie mbele yake ili apate bichwa.
Hivi kweli eh? Kana muhogo hajalala ujue kule.
Angekuwa kalala kule angemfuataje huku?
Alafu hii tabia ya kutokuelewana na mke mwenzio, hii tabia ya kutokuelewana na mke mwenzio inasababishaga sana mwanamume kuchepuka kwenda sehemu nyingine msijijue.
Lakini sababu anaye ndo anasababisha msielewane. Angetaka muelewane angewekea mambo yenu wote sawa sawa.
Aka tunamuonea.
Tunamuonea nini?
Sisi wenyewe tunatakiwa tuelewane, basi tuelewane.
Lakini sasa mama hili liangalie vizuri.
Kweli unavyoongea.
Ni mama yangu hili liangalie vizuri kwa sababu gani? Hapa inavyoonekana hapa baba kule hayupo, ndio maana akamfuata huku. Angekuwepo yule nafikiri angekuja hapa.
Kwa hiyo itakuwa kalala wapi sijui.
Sasa lala wapi unaniuliza mimi? Mimi nitajua alikolala mama. Mbona kunitafuta maneno? Ndio mtafute mumeo.
Unajua umeongea maneno makubwa hapo unaondoka.
Sasa mimi nifanye nisipike? Nisipopika hapa unanichamba.
Unajua unaweza tukafanya dharau tukasema labda sijui kalala wapi, kumbe kapatwa na matatizo ujue.
Inawezekana hata kadondoka huko. Nyie mnachambana mwenzenu huko kaumia.
Sio kadondoka pale serikali pale hapo kwenye nani sijui nani hapo serikali ya kijiji ujue hawampendi.
Wameenda kupima viwanja kala hela za watu wamemkunyuga.
Wewe nao usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo nini? Alagi hela za viwanja yule. Eti hela za viwanja alagi. Wamembonda huko.
Wanyama hao. Mimi ngoja nikamuulize
Nenda mwenzangu. Sasa na ulivyomchamba utaendaendaje?
Okay.
Sawa, kwa sababu hapa ofisini nilikuwa naona kuna uhitaji wa wafanyakazi kama ulivyoniambia, na yeye aliniambia anahitaji kazi. That's why nikaona asubuhi nimlete kwako tuone utamsaidiaje.
Sawa, vizuri. CV zake?
CV zake.
Okay, amesomea kozi gani?
Mimi nimesoma mpaka darasa 7.
Tea. Darasa 7. Hatuna nafasi hizo hapa.
Ya, unajua bosi, mimi nilikuwa nimemleta kwa ajili kule kwenye kituo amsaidie Bi Kidide na anafanya kazi vizuri.
Hawezi, kwa sababu kule wanapika na kuni. Anaweza kupika na kuni? Yeah.
Naweza bosi.
After all ni msichana bado, na unajua wasichana wanatusumbua. Unaona imani inavyotupeleka mbio.
Bosi, huyu mimi namfahamu vizuri sana. Yuko tofauti sana na Imani. Huyu anafanya sana kazi. That's why nimemwona nimemleta.
No.
Ni mtu mzuri.
Bosi, naweza kufanya kazi yoyote.
Tea, I have a lot of things to do bwana.
Achana na mambo. Mimi na kazi nyingi za kufanya hapa. Okay? Asante sana. Oh, tafadhali angalia zile files zingine kama zipo niletee.
Okay, sawa basi. Okay.
Ujue mimi sijui nisemeje. Kwanza wewe nimekuja hapa.
Sasa mimi nimeona hata kule wewe naye unifuati unishtui lolote. Mimi kwa nini?
Hapana. Wewe unajua hapa nyumbani. Hapa nyumbani.
Kwani atajua?
Anaweza kahisi.
Haisi kwani si watoto wadogo. Mimi mambo hayaendi. Sioni hata kufanikiwa, yani ni mikosi ni mikosi tu.
Wewe utakuwa umeikosea ile dawa. Huwa mimi sifanyi mara mbili, nafanyaga mara hii mara moja tu. Tukitembea na yule mteja wangu mara moja ndo anafanikiwa, yeye wanachukua wenyewe wanaenda naye.
Mimi nimefuata vile vile ulivyoniambia wewe.
Ndio maana nasema wewe utakuwa kuna masharti umeyavunja.
Mimi tulivyofanya tu kaniambia nitafanikiwa. Sasa naona ndio yani balaa ndo zimezidi.
Wewe umevunja bwana, tusibishane. Sasa inabidi turudie tena.
Tufanye tena?
Ndio, lazima tufanye tena mapenzi. Kwa sababu ile dawa ndio inavyokuwa, ukifanya mapenzi wale wanachukua wenyewe wanakwenda huko, mambo yako yanakuwa sawa sawa. Kama hutaki basi.
Mimi nataka kufanikiwa.
Ngoja nikwambie, ujue mafanikio hayaji hivi hivi. Ukitaka mafanikio lazima ujitume. Sio umenisikia? Ukitaka mafanikio lazima ujitume.
Kwani hamna njia nyingine ya kufanya?
Sasa ingekuwepo mimi kwa nini nisikwambie? Yaani ile kwa sababu ile inakwenda moja kwa moja. Yaani vile tunavyofanya sisi ndio kwamba wale wanaichukua wenyewe wanapeleka huko, kwa hiyo yule kule naye ndo anakuwa kwako wewe.
Haya.
Sawa, sasa. Wewe ulivyokuja kuna mtu ulikutana naye?
Mm.
Yupi?
Mkeo.
Ah, ngoja kwanza niangalie mazingira. Subiri niangalie mazingira. Vipi bwana, kama mwizi? Huko wapi? Kuna nini?
Wewe umelala wapi wewe?
Mke wangu si unajua mimi nyumba nilizokuwa nazo jamani. Sasa unaniuliza nini nimelala?
Nazijua nyumba ulizokuwa nazo wewe.
Eh.
Nakuuliza tena umelala wapi?
Sasa huu wivu au kitu gani mke wangu?
Sio wivu.
Eh.
Usinihamishe.
Kukuhamisha vipi?
Nakuuliza tena umelala wapi muogo?
Kwa manyama yao.
Kwa manyama umelala?
Eh, niko kwa manyama yao.
Twende kwa manyama yao.
Tu bwana, sasa unajua kuna shughuli hapa natakiwa nifanye.
Twende kwa manyama yao.
Kwa manyama yao na
Twende kwa manyama yao. Wewe umelala kwa manyama yao.
sasa huu kwa ushahidi au kwa kitu gani tunachoning'aniza hivi?
Wewe unajua kwenye nini?
Kwani wewe unahisi vipi? Mimi sijakuelewa. Wewe unahisi vipi?
Naona ukweli upi?
Ukweli wangu mimi nimelala kwa nyuma yao.
Macho yako yanaonyesha hayana ukweli.
Yako wapi? Macho yako wapi?
Wewe unafikiri unaweza kujiona? Mimi nayaona macho yako yanaonyesha hayana ukweli.
Unajua mambo ya kuzuliana zuliana mimi sipendi huyu.
Tunadanganyana. Tunadanganyana utu uzima huu, si ndio?
Mimi nikudanganya vipi? Si nimelala kwa nyuma yao.
Naomba uniambie umelala wapi?
Kwa manyama yao nimelala. Mimi najua tukienda kule mtagombana tu wewe na yeye. Nyie hamwezi kukaa mkapatana kila siku mnagombana tu basi. Ndio maana sitaki twende kule. Yaani naepusha ugomvi kwa sababu najua ugomvi hauna maana. Unaona?
Yaani light ungeweza kutuunganisha na yule domo lake akaliacha.
Sasa na nyinyi si mwanze kukaa kwanza.
Tungekupatia jibu mapema.
Yaani mngeanza kukaa kwanza wenyewe mkapatana vizuri. Unajua maisha ya ndoa ndio yanavyo.
Sitaki unihamishe na kuuliza umelala wapi.
Kwa manyama yao jamani nimelala kule.
Kwa manyama yao hujalala.
Si lala kumbe nilala wapi?
Eh.
Nilala wapi?
Unajua nimeacha tu umalize shughuli na wageni. Mimi sipendi sifa zikaonekana nina sifa mbaya mbele ya wageni. Sipendi. Unakotaka kunipeleka siko. Kwa mama nyama yao nimekwenda, we haupo.
Kivipi? Ah. Kiwango. Labda mizimu imezuia. Lakini nilikuwa nimelala pale.
Wewe usinichanganye mimi wewe. Izuie nini?
Nimelala pale pale.
Hiyo mizimu mimi nina ugeni nayo.
Yeye sasa labda ndo hakuniona kwa ajili hiyo, lakini mimi nimelala pale pale.
Tabia hiyo unaiharibu mizimu. Siko unakoipeleka mizimu, unaiharibu mizimu, unaharibikiwa. Unaona kama mimi nina wivu, lakini unaharibikiwa huko unakoenda. Endelea baba. Alafu faida utaipata.
Delfina, unapenda kunilet down lakini.
Ya, sasa itakuwaje?
Sasa umekubalije umeishia darasa la saba, mtoto mzuri kama unasema nimeishia darasa la saba, huoni aibu?
Sasa tena ningesemaje? Kwa sababu ukuniambia kama na maswali nitaulizwa.
Huwezi kusema uongo.
Mimi siwezi kudanganya.
Hauwezi kudanganya. Sawa, basi utakula ukweli wako. Chukua hii.
Sasa hauwezi kutoka ongea naye, ujaribishe kuongea naye tena.
Mimi namjua sana bosi wangu. Akishakataa amekataa. Sidhani kama ataweza kukubali. Labda Davina, mimi sijui hata nakusaidiaje. Kwa sababu kwanza niko busy sana hii ofisi kuliko maelezo. Labda ningekuwa na muda wa kusema, labda ningekuulizia sehemu nyingine. Tatizo na lenyewe hilo Davina, jamani. Hata vikozi umeshindwa kusoma.
Saa ngapi? Nakushukuru basi, mimi nitafanya nauli tu, ngoja tu kwanza nirudi kijijini, sawa? Kama utabahatika kuniuzia sehemu nyingine basi utaniambia.
Haya, sawa, nitakupigia simu.
Lakini kama wiki hii ikiisha sijafanikiwa basi wiki ijayo mimi nitaenda tu kijijini.
Okay, sawa, nitakutafutia sehemu nyingine upate shida.
Nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante. Haya, usijali.
Mimi sikusindikize mwenzangu, maana hapa kuna kazi naifanya.
Haya, kazi njema.
Haya, poa. Na wewe pia usijali.
Umezidi kuzurura.
Vipi tena?
Wewe ulikuwa wapi?
Utaniweza tena mdogo wako? Nimetoka hapa kwa muuza genge. Kutoka muuza genge kibuzi changu fundi cherehani kanipigia simu, nilipia kitambaa changu. Kwenda kule na yeye kaambia nitakushonia bure. Kabla mimi tuelewane.
Mmemalizana.
Zamani la kuuliza hilo. Aka! Hapa sina, yani sina wasiwasi.
Sasa hapa kamanda alikuja.
Afande wangu.
Nani tena mwingine?
Mzigo wangu akupa.
Mzigo tena, hilo sio la kuuliza. Hesabu hiyo.
Moja hiyo. Mbili. Tatu. Vipi tena?
Ulimwambia unataka shilingi ngapi?
Jamani, 30,000.
Hizo ngapi?
Hii 30, lakini hizo amenipa mahitaji mengine niongezee.
Amekupa, ulikuwepo. Aliniambia dada, na wewe chukua hizi ununue soda.
Jamani dada.
Kwa hiyo unalalamika. Kamata hela yako. Kamata sasa kwa taarifa yako. Asipige simu wala asikanyage humu ndani, nitampiga marufuku. Kwa hivyo visenti 20,000 tu unalalamika.
Ndio hayo.
Nisingekuwa kwa mimi nani ningechukua hizo hela? Ungezipata?
Haya basi shika.
Sasa unanipa huku umekasirika. Cheka basi huku unanipa.
Haya shika.
Mambo si ndio hayo.
Na tangulia chooni kule.
Ndala au niende hivyo?
We dada, si nimekupa tenge ubadilishe hapa, nasubiri nikuchukue na hizi nguo ndo tukakuogeshe.
Fundi kabadilisha, kaniambia kwamba naenda kuniogesha yeye.
Ah, ngoja nikuletee ndala. Ngoja nikuletee ndala.
Unasema?
Naenda kuogeshwa na fundi.
Nikupe ndala. Ndala hizi. Haya vaa. Vaa, tangulia kule nikakuogesha.
Hebu subiri kwanza. Wewe toka lini ukaogesha wagonjwa? Eh?
Huyu mwanzo ulimuogesha wewe. Mambo yake hayakuwa. Sasa hivi inabidi nimuogeshe mimi.
Wewe unaenda wapi? Mimi si ndo ninayejua.
Dada, mambo yangu yanazidi kuharibika.
Kwa hiyo akikuogesha yeye ndo mambo yanakuwa mazuri?
Ndio kaambiwa na mizimu.
Bista.
Nisubiri hapo hapo, nisubiri.
Naenda kwa sababu hii kazi hii ndio inapotakiwa. Hii ndio inapotakiwa. Kwa sababu hii bila hivyo.
Toka lini ukaogesha wewe wagonjwa? Toka lini ukaogesha wagonjwa? Uko timamu kweli wewe?
Kwa vipi sasa?
Wewe unataka kutibiwa utaki?
Mimi nataka lakini
Toka, nenda. Jinga tu.
sasa mimi nitaondokaje?
Mke wangu.
Mambo yangu sijafanikiwa na hela zangu nyingi nimetoa.
Shika. Kiko wapi kiatu chako kingine utakifuata baadaye? Shika.
Mimi kaniogeshe bwana, mimi ngoja.
Wewe usiniletee ujinga wewe. Usiniletee ujinga.
Sasa mimi ina maana hela zangu mmekula tu, kuku wangu mmekula tu.
Wewe usijia mimi kula katika kula nini?
Unanipigia nini?
Nini? Wewe unaniletea ujinga mimi wewe. Haya, ingia ndani. Kwenda kwenda kwenda, usinichanganye mimi wewe.
Unanipiga Bista?
Nakupiga ndio.
Mke wangu unanipiga?
Wewe unataka kuniletea mambo ya kijinga mimi wewe.
Mke wangu unanipiga mke wangu?
Unataka kunipanda kichwani mimi wewe.
Mke wangu unanipiga mimi?
Mjinga sana wewe. Nakuona sana unapuuzi sana wewe.
Kipusa, kipusa yo. Kipusa yo. Yelele mama. Kipusa.
Nia. Kulikoni, mbona hivyo? Ha? Mbona hivyo Nia?
Za hapa.
Safi. Vipi?
Mwana, niazime viatu. Kilichonileta hapa niazime viatu tu.
Tatizo sio viatu, tatizo nakuuliza hiyo miguu vipi?
Michanga mingi huku kwenu, michanga, jua kali, matope pale, nikaona siwezi kufika nayo, nikamwona ni viatu huko huko. Niazime viatu vyako mimi nirudi.
Kubwa. Yaani michanga uliacha viatu?
Sasa sina matope.
Matope mvua imenyesha lini? Au hiyo mvua imenyesha hapo ulikopita wewe?
Sasa wao wanataka kuyachimba mengi. Wewe niazime viatu. Kwenye ule mti pale tulipo tunapita tukitoka shule pale. Sijui kumetokea nini, yani hata kusimulia. Mwana, mimi siwezi kukuambia ni nini kilichotokea. Yaani nilishtuka. Mzimu si mzimu, sijui yani nikaamua na viatu. Ukikimbia unaweza kukumbuka viatu. Nikaacha viatu hapo hapo mimi mbio. Ungeniona.
Mkwizu. Toka na stuli.
Yaani ungeniona.
Mara upendeza juu sasa uko chini.
Dada Nia.
Oh, Mkwizu.
Za siku. Vipi tena?
Haki ya Mungu. Kwenda mti ule miaka hiyo ushaisahau.
Ah, umependeza.
Nipendeze na nini Mkwizu?
Upendeza wapi kati chini kavaa nini viatu vya Mungu?
Ndio maana nikamuuliza vipi tena maana.
Manake mtu hawezi kukuona jinsi gani ulivyokuja, kilichokutokea, mtu hawezi kujiuliza tu huku mazingira yenyewe ya huku yalivyo. Anaanza kukazana viatu. Si nikajichanganya, mara nimwambie mvua, mara nini, sijielewi.
Ushangae tena beti mvua imenyesha, namuuliza tope hilo wapi? Mvua hiyo imenyesha lini?
Ah, wewe sijua labda
We Mkwizu, ule mti pale chini bondeni pale.
pale kwenye kichuguu pale.
Ehe. Kilichotokea sijui ni nini. Yaani kukihadisia,
Tatizo hawa watu wa mjini unajua hawajazoea kutembea tembea kwenye michanga. Sasa viatu vimekata ikabidi aviache pale pale.
mwanamke ni mwanamke. Tunaona mwanaume alivyokuwa rahisi kuelewa. Umeona mwanaume alivyokuwa.
Mimi hata iniingia akilini.
Pole sana.
Mwambie aniletee viatu bwana.
Eti mchanga, tope, maneno yote unayamaliza wewe.
Kwa hiyo umetembea mpaka huku?
Wewe sema tu tatizo liko wapi? Viatu nakugaia, viatu haina shida.
Mimi kwa kweli nimeshtuka. Sijui ni kitu gani. Yaani sijui ni mimi nimesikia tu.
Eh bwana. Sasa dada, sikiliza dada.
Hayo maajabu mbona yashaisha miaka mingi sana kwenye ule mti.
Cha msingi tumpe viatu.
Hilo ndio ulikuwa umesahau la kuongea.
Chagua viatu vyako ambavyo unaviona vimeishaisha au vizuri vizuri.
We Mkwizu. Yaani mimi ndo nipe viatu vilivyoisha. Hebu kanitafutie viatu, mtume vile viatu vizuri.
Sasa wewe dada, wewe watu wa mjini nyinyi wana huko mnapata tu vitu. Sasa dada wewe.
Wewe ukirudi viatu vyangu vya maana nilivyoviacha, ukirudi njia ile pale utavikuta, utavichukua, utaviweka, si hatavaa.
Eh? Sasa hizi nitavikuta. Sasa hizi. Ah, ngoja nikakuletee.
Sababu hizo akakimbia saa ngapi? Mletee vile vyekundu vile.
Vyekundu eh?
Vile vyebwebo vile.
Haya mwana, niambie.
Manake kuja unaishaga mitaa hiyo leo umekimbizwa tena kitu gani huko?
Ndugu yangu tusikilize.
Unakuja unatuhemea ovyo hapa.
Hem, jaribu kwanza hivi hapo.
Hebu kaniletee viatu vingine.
Hivi havijaoshwa tu hivi wewe, hivi vikipigwa maji fresh dada.
Hivi viatu safi, viatu vipya hivyo.
Dada nia bwana na wewe watu wa mjini, yani watu wa mjini bwana nyie da.
Ah? Sasa unakuta habari zako za nani hii eh?
Mshazoea kuvaa viatu vyenu vya juu juu vile.
Za bongo huko Dar es Salaam.
Mkija kwangu mnachagua mnavyovitaka.
Hivi vya chini chini hivi.
Vile vya bei bei ndo mnachagua. Mimi nakuja kwenu mnanipa hivi eh?
Dada, hivi viatu vizuri.
Hivi mbona bado vizuri?
Au unataka mvae vile viatu vyenu vya kuvaa kwenye naniliu vile ukitembea unatembea hivi.
Eh? Umeona? Si vile vya nani hamna ngapi mlango wenyewe ulivyo afu tuvae viatu vile.
Haya.
Haya utapitaje?
Yote heri limradi nimevaa viatu.
Sasa dada, huko mjini hujaja na chochote, maana unajua da watu wa mjini nyie dada hata zawadi yoyote.
Huyu naye anafanya kazi. Mambo haya hatufiki.
Sasa dada na wewe si
Hizo mbona kwa matonya?
Haya sio maisha bwana.
wacha bwana vitolewe fuba, hizo fuba zitolewe bwana dada.
Ah. Asante ndugu yangu wewe. La.
Sasa mimi ngoja niwahi.
Yeye ametuokoa.
Sasa dada, umefanya jambo la msingi sana, wacha nikutoe kidogo.
Hapa nimebaki na nauli tu hapa, hapana ndugu yako.
Wewe sasa safari hiyo ya wapi unakuelekea
Mimi ngoja
Dada mimi bwana wewe bwana da.
wewe Maana tukuelewi.
tutawasiliana.
Ujio hatujui wapi.
Wewe tutawasiliana usijali.
Umeona mambo ya mjini sasa yale ndo nayokwambiaga mimi. Umeona nywele zake jinsi inavyong'aa?
Sasa mimi mshamba mkweli mdogo wangu.
Ile inaitwa bleach. Bleach. Wewe umeshawahi kufanya vitu kama vile?
Sawa bwana.
Eh?
Sasa dharau hizo.
Ah, sio dharau dada.
Dharau mdogo wangu hizo.
Wale wenzetu wanatumia pesa, zile pesa. Eh?
Sio kama hivi.
Sasa hapo katuwezesha. Mimi leo niko nimeshinda tu ndani kutwa nzima eh? Kidogo leo nikienda maskani naweza kidogo na mimi nikajigamba gamba. Eh?
Hii hela upate hata 100. Ile 100 upate.
Sio vizuri bwana unavyofanya dada.
Ndio nakwambia.
Hiyo roho mbaya dada bwana.
Hao wenzio unakaa nao kijiweni, kila mtu ana bodaboda yake pale anafanya bia kazi.
Ah.
Lakini wewe ukifika pale unapiga domo tu.
Dada acha roho mbaya bwana. Mbona unakuwa na roho hiyo?
Bora unaona roho mbaya lakini sikupi hata 100.
Dada sikiza, hiyo roho mbaya mimi nakwambia.
Hata kama roho mbaya sikupi hata 100.
Nenda bwana, unakuwa na roho mbaya kiasi hicho bwana. Toka bwana, na roho mbaya sana wewe. Ah.
Ehe, karibu sana.
Asante, nimefurahi sana kunikaribisha nyumbani kwako.
Eh. Ehe, niambie mambo mengine.
Mambo yako poa?
Okay.
Hapa unaishi na nani?
Mi naishi peke yangu hapa hapa upande wangu, afu kule kuna mdada mwingine.
Ni ndugu yako?
Hapana, yeye ni mpangaji tu kama mimi.
Na unafanya nini? Yaani unajishughulisha na kitu gani?
Mi ni mwajiliwa tu.
Eh.
Eh. Na wewe labda unafanya kazi gani?
Ah.
Maana unaniuliza mimi tu.
Mimi nafanya biashara.
Ehe.
Huwa naenda kufunga mizigo yangu China, Dubai, naleta nguo, vitu vya urembo na nini.
Eh. Eh.
Na hivyo wewe ulivyo mrembo, utakuwa mteja wangu.
Ah. Kwa hiyo mimi najiona mwenye bahati kukutana na mtu kama wewe.
Ah, sana. Ah, sana. Lazima upate dilidili za mjini. Hapa kwa biashara tu, sijambo.
Unajua mi napenda sana kufanya biashara na unajua ukikaa ofisini sehemu moja, natamani kuingia kwenye biashara nione inakuwaje.
Usijali nita. Kwa hiyo yani zaidi ya hiyo biashara huna lolote unalolifanya?
Ah, no, sio biashara, mimi niko ofisini.
Amini zaidi ya kazi, nimechapia tena bwana.
Eh.
Yaani zaidi ya kazi huna nini, huna chochote unachofanya chochote.
Ya, nipo tu ofisini.
Na umeolewa?
Mm.
Oh, yeah.
Saa hizi si ungeona kidole eh.
Unakula ujana.
Eh.
Ah, okay. Sio vibaya ni kama nikiwa naona nyumba nini.
Mm. Unataka kutembea?
Wenzetu wazungu si wanaoga ukifika akwambia this is my bedroom sijui.
Eh, eh, eh.
Oh, sio mbaya nije chooni.
Ah. Yaani Koleta wewe ni mtundu. Okay, let's go.
Haya.
Okay.
Kwa hiyo ni mnapiga tu yani.
Hamna kitu kama hicho. Sema wewe umekalili rafiki yangu.
Wao nimekariri mimi sinamuona baba bwana.
Anakuja na hela.
Hata kama mimi hawezi kunionyesha hela zake lakini mnapiga bwana.
Hamna kitu kama hicho. Mwanzoni kabla kijiji kijachangamka kweli vitu kama vilikuwepo, lakini kwa saizi yani kumekuwa kugumu, kukaame yani kweli yani.
Eh. Mm. Hamna lolote mkienda kupima viwanja nini 10% mnakula.
Sawa, lakini sio kivile kama kipindi kile.
Ehe.
Siku naona wewe mwenyewe saizi haijawa vile yani.
Lakini kidogo kidogo nini mnakula.
Okay, at least ni hivyo lakini sio kivile kama ninavyokuambia yani.
Mm. I see.
Yes.
Mnakula ndio 10%.
Ah, tunakula sawa shakweo. Lakini sasa huku vipi tena mtu wangu?
Wewe tulia mshikaji wangu. Wewe tulia, tulia, tulia.
Nitulie hadi. Hii unataka kufanya nini sasa?
Yaani tulia tu, lakini 10% si mnakula.
Nilikuwa hata pale kuna kusikia, nilikuwa nakusikia.
Eh? Ndio najua mnanisikia.
Okay.
Lakini si mnakula 10%.
Pasenti zipo.
Eh?
Zipo pasenti zipo.
Eh, mnakula eh?
Kiasi chake lakini sio kivile sana.
Sio kama zamani, lakini mnakula.
Keina sio sana. Si unajua kila mtu ameandikiwa kula kwake rafiki yangu.
Eh. Ah, nini?
Sijakuelewa rafiki yangu. Kuna maanisha nini hivi?
Ili kuna mjinga mmoja kapita hapa nitaka kumfundisha adabu.
Da. Kufanya makusudi tu.
Makusudi gani? Kuna mtu nitakufundisha adabu kwa sababu naijua. Yaani nilivyomuona tu nikajua yani huyu kuna kitu anataka kuna kitu anakitaka na mimi nimemuonesha anachokitaka.
Unajua kuna kitu umeamsha kwangu.
Kitu gani?
Anyway, nilikuwa labda tu umeniwa, lakini ndio hivyo tena, kuna kitu umeniamsha. Kweli rafiki.
10% zako zitaisha, shauri yako.
Sitakuwa nimeiali.
Ah, una lolote bwana.
Utaka nifanyeje uamini?
Ufanye nini sasa?
Nielewe tu yani ndio hivyo yani.
Ah, nikuelewa yani mimi kukushika. Ah, hii ilikuwa game yangu tu. Sasa utakuleta mambo mengine wewe vipi?
Haimaanishi hivyo, sema tu labda tu ulitangulia, lakini inawezekana kulibeba moyoni nilitangulia mimi ukafuata tu.
Ehe.
Kweli tena nakwambia.
Una lolote wewe.
True yani, nakueleza ukweli yani.
Ah.
Kwani hutaki kuamini hivyo? Kwa unaona kama nimebahatisha, unaongea tu ili mradi tu. Yeah, serious.
Una lolote mwongo wewe.
Sikutanii mtu wangu.
Yaani kwa sababu nimekushika hivi ndio yamekuwa hayo mengine.
Kila kitu si kina chanzo rafiki yangu. Inawezekana nimeanzisha hey.
Kwa mimi ndo nimekuanzisha. Kwa nisingeanzisha.
Anyway, siku ya siku ingetokea na ingekuwa hivyo yani.
Mungu atakuchinja wewe.
Kwani wewe muogo au asisi? Wewe ni haramu kwa muogo. Unaogopa kitu gani? Kwa muogo wewe haramu.
Atakuchinja.
Ndio ilivyo yani, kwamba wewe kwa muogo ni haramu.
Kwa kwako halali.
Exactly.
Ah, basi haya maneno mwambie yeye uone moto wake.
Yeah. Nitakuwa sina adabu mwili mzima nikija kumwambia mna kama ni matusi kwa mimi nakwambia wewe.
Wewe unaniambia mimi kivipi yani?
Nilichelewa kuongea lakini ukweli kuna kitu yani umeamsha yani rafiki yangu.
Amna lolote.
Ni kweli rafiki yangu.
Amna lolote. Sasa sikiliza, sikiliza.
Yes. Sina cha oya.
Halo. Kwa masikitiko makubwa sana. Kwa masikitiko makubwa sana ambayo ninayo, tumekuwa sio wafanyaji kazi wazuri. Sielewi sababu ni nini. Na tunapofanya kazi tunalipana posho, na kazi ikishakuwa vizuri tunalipana kwa kweli, lakini sijajua hasa kwa nini tunapoteza mwelekeo. Hivyo basi nimeamua tukae hapa tuzungumze, ili kila mmoja kwa wakati wake aweze kuniambia sasa tatizo ni nini. Eti mkuu, wewe hasa unavyoona tatizo hasa liko upande gani?
Tatizo hakuna bosi. Na wasiwasi kuna watu wanafuatilia nyendo zetu ambao sisi hatuwafahamu.
Hapana. Kufuatiliwa lazima tufuatiliwe, kwa sababu wewe hujaajiriwa ujue. Kwa hiyo mtu kukufuatilia ni swala la kawaida, kwa sababu mwisho wa siku anataka ajue unafanya nini. Awe anakujua, awe hakujui, lakini mwisho wa siku anataka kufuatilia tu. Wapo wengi tu wanaofuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo swala la kufuatilia lipo hata iweje. Lakini sisi na kanuni zetu na viapo vyetu, tukigundua mtu anayetufuatilia tunajua tunafanya nini. Kwa hiyo lazima tufike mahali tukubaliane. Kwa lugha nyepesi tu, leo mama tukae tuzungumze kwa lugha nyepesi sana. Eti Sumi, tatizo sasa nini?
Yaani bosi, mimi mwenyewe nimeshafikiria hadi nimechoka kabisa. Yaani sielewi. Lakini bosi, ninaomba nikuhakikishie, nikigundua kuna mtu hapa anatuzunguka, we bosi unajua mimi nitafanya nini.
Mimi labda niseme kitu kimoja, ni kwamba tufike mahali tufanye maamuzi. Sawa? Na ndio maana nikasema leo nimeamua tuzungumze katika lugha nyepesi sana. Eti kaka, wewe unasemaje?
Unajua kiongozi, kiukweli hata mimi mwenyewe sitambui vitu gani ambavyo vinaendelea. Yaani hali inazidi kunitisha.
Sasa basi, mimi kwa kweli lazima niwe mkweli. Tumepoteza mwelekeo. Hakuna kitu tunachokifanya katika kazi yetu, kwa sababu haiwezekani tunapanga kazi alafu kuna sehemu hiyo hiyo kuna watu wanaofanya kazi wanaenda kutuharibia. Kuna watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi, lakini sasa sijajua, na katika line ile ile tunayopita sisi na wao wanapita humo humo. Sijui tatizo liko wapi, lakini na wasiwasi yawezekana mmoja kati yetu au baadhi yetu wanashiriki kwenye hilo zoezi.
Sasa basi, kama nilivyosema, nimeamua tuzungumze katika lugha nyepesi. Naomba mkakae, kila mmoja kwa wakati wake, akae tafakari. Akae tafakari, akishalipata jibu, alafu kila mmoja kwa wakati wake huo huo atakuja kuniambia. Tumeelewana vizuri? Naomba niwape nafasi kwa ajili ya kwenda kutafakari.
Hakuna kitu raha kama kuishi duniani, asikwambie mtu.
Sasa ukiwa na mtu anayekupenda kwa dhati.
Umeona eh?
Wewe unafinya bwana.
Sasa nywele zako nayo ngumu bwana. Hmm?
Shikamoo.
Shikamoo dada. Alishatibuka. Cha kuja tena huko. Ah. Vipi?
Mimi naondoka bwana.
Sasa ina maana hujamzoea tu.
Ah, leo sijisikii tu kupigizana kelele na mtu.
Wewe naye bwana eh.
Nenda zangu bwana. Hata baadaye tutaonana nini? Nini?
Unakuwa kama sio mzoefu rafiki yangu. Ina maana damu hujamzoea.
Nimekwambia leo mimi sijisikii kubatizana na mtu bwana. Tutaonana hata baadaye bwana. Ah, poa. Okay, mama nimempataje?
Haya, nipatie langu.
Nitakugaia kioni baadaye kidogo.
Utanipa baadaye vipi? Mimi nataka kufunga tena muda huu.
Kwani unaondoka sasa hivi?
Eh.
Nitakupa bwana.
Eh. Okay basi kama kawaida. Eh. Msingonye mdogo.
Imani? Nani?
Huyu kaka huyo anauzaga mihogo hapo nje.
Kwa ruhusa nani? Na mnamruhusu aingie ndani, si ndio?
Alikuwa amefuata hela yake. Nisamehe bosi.
Mkwizu. Mkwizu. We Mkwizu, sina kuita mimi.
Iya bwana.
Kama kwa jeuri namna hiyo Mkwizu. Huwezi kujua unaitiwa nini? Eh? Unajua ninachokuitia?
Nakusikiliza.
Sio unasemaje? Huwezi kuniambia unasemaje? Mimi sio muuni.
Basi nakusikiliza dada.
Sawa, unanisikiliza, nisikilize tena kwa makini. Ima unamjua?
Ndio namjua.
Wasekeza mitaa. Basi nimemkuta barabarani na nyama yao.
Hivi dada, kwa nini gubu kila siku humu ndani aliishi dada? Yaani dada umekuwa na gubu mpaka mimi mwenyewe sasa imekuwa ni kero sasa dada. Gubu umezidisha bwana eh?
Mimi na gubu.
Ah.
Sasa hata kama na gubu, lakini ujumbe wako nakufikishia.
Wewe kila kukicha nyama yao nyama yao nyama yao nyama yao eh? Ah, unaniboa bwana bwana. Ah.
Ingawa nakuboa. Kumbuka mimi ndo nimekuzidi, mimi ndo dada yako, mimi ndo mkubwa. Umekaa na Tausi, sijaleta gubu hata siku moja. Lakini leo naongea kuhusu nyama yao, ujue kuna kitu hakiendi sawa. Ushanifahamu? Mimi ni dada yako tu. Hata unidharau, hata ufanyaje, mimi ni dada yako. Yule msichana hata kusaidia chochote. Wasichana ni wengi sana hapa kijijini. Wewe yuko barabarani mbele za watu.
Umesema umemkuta na nani dada?
Barabarani mbele za watu na Ima. Tena wamekumbatiana, sio wamesimama hivi.
Ima huyu huyu namjua mimi.
Wamekumbatia Ima huyu huyu wa serikali za mitaa. Ndio nishakwambia na ndio nishamaliza. Kama nilivyokuambia mwanzo, sitarudia tena kuzungumza swala la nyama yao. Kwa hiyo kaa ufikirie utachagua lipi, aidha maisha yako au nyama yao. Mimi nimemaliza mdogo wangu.
Unajua usinifanye mimi mtoto wewe. Sawa? Yaani naomba usinifanye mtoto kabisa, mimi na akili zangu timamu.
Niyo ndo salamu.
Salamu ya nini? Eh?
Sasa nisikupokea afu unakuja hapa nyumbani sasa hizi baba akikukuta hapa.
Wewe sikiliza, mambo unayofanya mimi yananitia aibu.
Mambo gani?
Eh? Hivi kule ule mvulana ambao ulikuwa umesimama naye kule ni nani?
Mvulana gani?
Ina maana sasa hizi unajifanya hujui, si maana yake?
Mvulana gani bwana?
Wewe usinifokee ujue nitakuwasha makofi ujue.
Hebu jaribu. Jaribu.
Usilingie huko kwenu hapo ujue.
Hey.
Sawa? Yaani unasimama simama kule na wavulana afu mimi naambiwa dada mimi amekuja ameniambia kabisa ujue mimi ujue nimejisikia maumivu ujue.
We nenda bwana, usinichanganye tu hapa. We dada dadako anakushika masikio akikwambia kwambia si nini basi unapayuka. Dada kitu gani? Anatunga tunga uongo wake, umbea umbea wake anakwambia.
Wewe usimuite dadangu muongo ujue. Yeye ana akili zake timamu.
Muongo. Kama unamsikiza dada yako si uende bwana we.
Nyama yao.
Nini?
Naomba uniambie, yule mwanaume alikuwa umesimama naye kule kwa mwenyekiti ni nani? Eh?
Yaani kelele zote hizo kumbe yule kaka wa serikali za mitaa.
Sasa kumbe nani?
Hujui kama anafanya kazi na babangu yule. Hujui kama anafanya kazi na babangu yule.
Kwa hiyo baba yako ndo lenu moja wewe na sasa hivi.
Wewe usinitukanie babangu.
Eh?
Usinitukanie babangu tafadhali. Yule mimi baba ameniagiza nimpelekee maagizo yake ya ofisi.
Nyama yao.
Kwa hiyo nikitumwa na babangu nisiende kupeleka ujumbe kwa sababu kuna mkwizu. Ha, nye vipi?
Lakini sasa nyama yao wewe unanipa taarifa sasa.
Lakini nini?
Kwani unajua mimi si unajua mimi ni nani wako?
Bwana Mkwizu, na wewe uwe na akili.
Eh?
Kwa babangu akinituma kabla sijapeleka ujumbe nije kwanza wewe nikupe taarifa babangu kanituma napeleka ujumbe.
Kwani mimi ni nani wako?
Ha, bwana vitu vingine vya kifamilia, vingine vya kikazi. Babangu kanituma masuala yake ya kazi. Natakiwa nipeleke kule ujumbe. Sasa nisipeleke ujumbe nilikotumwa nikufuata wewe Mkwizu. Baba kanituma niende kwa yule mfanyakazi mwenzie.
Wewe unajifanya mjanja sasa hivi.
Ha. Najifanya mjanja nini bwana, usinichanga.
Kweli nakwambia.
Mkwizu nenda saizi hapa baba akikukuta kesi nyingine nenda. Nenda bwana we. Si unamsikiza sana dada yako na atakufanya ndondosha mwisho wake. Dada.
Koleta.
Ndio basi.
Mbona makubaliano yetu yamekuwa sivyo?
Bosi, kazi inahitaji subira. Yule mwanamke sivyo jinsi ulivyomfikiria. Haingiliki kirahisi. Kitu ambacho mimi nafanya, nataka nitumie tekniki za ajabu kumuingilia vizuri. Mpaka sasa hivi unavyoniona mimi sijakusanya kitu chochote kile. Yaani kitu kimoja tu ambacho unapaswa kufikiria, yule ni mtu mwenye akili zake. Alafu pia ni binadamu. Kwa kuhisi jambo ni kitu cha kawaida kwa haraka. Sasa kitendo cha mimi kuanza tu kumzoea, alafu nikaanza kumtupia tupia maswali, atashtuka. Alafu dili life. Mimi nakuomba tu uwe mvumilivu. Hiyo kazi kama nilivyokuahidi, mimi nitaifanya na nitakusanya data zote nitakuletea. Ni pole pole, yani naenda step by step, mambo yatakuwa yako safi.
Nimekusikia.
Mbona kama uko sawa? Ni yeye.
Sitaki maswali.
Ah. Nisamehe bosi. Sasa shangazi umekaa na mawazo kuna nini tena?
Mawazo lazima mwanangu. Unajua mimi kinachonifanya niwaze ni kitu gani? Tangazo limeshatoka mara ya kwanza la mirathi kwenye magazeti. Litatoka tena mara ya pili. Mara ya tatu ndio sisi labda tumeshinda ama vipi, lakini endapo Davina atakwenda kutoa kipingamizi, atakwenda kuweka pingamizi kule, sisi tutafanikiwa.
Hapo litolewe mara kwanza, litolewe mara pili, litolewe mara tatu. Umesikia shangazi? Hakuna chochote mtoto atachokifanya. Mimi ndio ninakwambia. Yule mtoto mshamba. Mshamba yule, hivi vitu vyote sisi vya kwetu sisi. Ina maana hapo kubwa anti yangu kumuomba Mungu ili jambo nini lifanikiwe. Na likifanikiwa tunaenda kumtoa kule kwake kimpela mpela mpaka hapa tunarudisha vitu vyetu. Kikubwa mirasi tuikamate mkononi. Tutaenda kumtoa mle mpela mpela wake, si mchezo.
Hilo ndo la kusema, yani kumuomba Mungu.
Sasa
Kwa sababu gani? Naye binadamu anaweza kupata watu wakamshika sikio.
hana mtu, hana nani, yule mwendawazimu tu. Anachojua kwenda tu ndio hicho anachojua yeye. Kwanza hapo mpaka alipo. Eda yenyewe ishamzuru. Mwanamke gani wa Kiislamu anazurura vile?
Do you like it?
It's so delicious.
I remember wakati ukiwa mdogo nilikuwa nakuleta, unapenda sana kula ice cream.
I remember.
Na unalia kabisa ukikosa.
Hey, you got this so
It's not kidding. That's the way you are. Ulikuwa umekuwa sasa, umekuwa mwanangu. Well, Let me ask you one question. Umefanyaje mitihani yako? Matokeo yako yakoje? Unafikiria yatakuwa mazuri?
Yeah. Mitihani nimefanya iko poa.
Mhm.
Kwa kama tena mtihani wa mwaka uliopita nilifanya good performance.
Ndio. Yes, I am.
Na hata sasa hivi nategemea matokeo mazuri sana.
Mhm.
Nategemea niende form 5 na form 6.
Wow.
Sasa nikiingia chuo nataka niwe daktari.
Mm. Wow. Eh?
Eh.
That's a very, very good choice, man.
Really?
Haki ya Mungu. Sisi tunazeeka, najua sasa hatopanga foleni.
Wow.
Umechagua kitu kizuri sana.
Kweli?
Kweli. Udaktari ni wito. Hizo ni kazi za wito. Udaktari, walimu ni kazi za wito. Ni kazi nzuri sana mwanangu. Nakupongeza sana kwa hilo.
Asante, ila sasa sitaki kusomea hapa Tanzania.
Ehe. Oh oh.
Nataka nikasomea huko nje.
Wapi?
Wewe ndio utakuwa uniambia chuo gani, kwa sababu wewe ndio unaijua vyuo.
Naona unanitega.
Sikutegi, mimi nakwambia.
Yes, kwa sababu kwa tayari umepanga, you know where you want to go. Lakini kwa sababu amewadadi unataka kujaribu, nitakupeleka wapi? Okay, tusijenge ukuta kwenye kingo za mto ambapo tunajua utavunjika tu. Tuacha tujenge ukuta kwenye mwamba, si ndio? Eh?
Kweli.
Tusifikirie sana kesho kutwa, tufikirie tumepita mtihani wetu.
Ya mbele.
Ukipita, I'll make sure and I promise you nitakupeleka chuo kikuu kizuri sana duniani.
Wow, really?
That's a promise.
Oh, I'm proud of you, Daddy.
Always be.
Mm.
It's you. It's you. You are young. You are young. Okay. That's good.
Niambie.
Yaani kwa mfano kama sasa hivi nikisafiri nachukua kama wiki 2 tu hivi afu narudi. Sasa hivi nimeshakuwa mzoefu.
Okay.
Zamani ukiwa ile mgeni